Hamna sehemu kwenye shule zetu, kwenye syllabus yetu, mambo za biashara au finance. I'm doing vehicles for Safari Cars. I'm dealing with driver guides. We created a product which is Safari Car Loan. So I'm an accountant, I'm a finance guy. It takes 3 to 4 hours mpaka unamwelewesha mtu kwamba usiharibu hela yote kununua gari na hela zako. Spread your risk 20-80. Au sio? Mpaka aelewe hiyo. Yeye akisikia tu mkopo anasema hapana, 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 sitaki, sitaki. Watachukua nyumba yangu. Nikamwambia hapana, hii ni asset finance. Ile gari ndio inakuwa. So you realize kwamba huyo mtu he's already 40 or 35, lakini hajaenda kwenye ile mfumo. While ukikuta when I was in Birmingham University as an international student, nilikuwa sina historia na hiyo nchi, sina historia na ile shule, sina historia na ile benki.
Madete. Asara. Msikilize huyo mama Masasi.
Nimefika benki pale, nimefungua account, niliweka paundi 2,000 opening a student account.
Amekata. Mpigie.
Wamenipa credit card ya paundi 1,000 bila kunifahamu, na nikamwambia sitaki kukopa. Akasema hapana, tunakupa tu, tunataka tujenge credit history yako. We don't have credit scoring in this country in a proper manner. That must go in our vision also. How do we teach our people at a young age, hata kama na miaka 12 akafanye kazi, hata kama ni restaurant, hata asikatwe kodi kwa sababu is under 18, lakini anapewa at least 2 hours or 4 hours a week akafanye kazi, akijua in the mental age of 13 14 years old anaenda kufanya kazi kwenye restaurant kama Ulaya, America, hata for 1 or 2 hours, anajua kuelewa kwamba lazima ufanye kazi na pia atakatwa kodi. If we say you are going to be 30 years old ndio unafundishwa mambo za kodi, huta hata kuelewa. Lakini at a young age of 13 14 years old, kwenye system ya mfumo ya finance, kwenye finance wanakuelewesha mambo za profit, loss na tax. At a young generation, if we are doing 25 years vision, that means these people here, these children of ours, they are probably now in year 3, year 4, year 5, maybe year 6. Hao ndio watu ndio watakuwa wanaendesha nchi yetu. So in our education system, again my brother said, we are just copy pasting colonial times. Wenzetu wameshabadilika, sisi tunaendelea ku replica their errors without mentioning any country. So we need to have to go back to our education system, because if you will plant a apple tree, how you are expecting pears to grow? The same brain we are using to make mistakes, the same brain cannot be used.